Wetu kwenye shule yetu. Ni vizuri na ninyi kama wamiliki mjichunguze ndani kwa ndani, ni kitu gani kinasababisha moto endelee kutokea hapa. Kama mmekagua mifumo ya umeme mmeondoa ile ambayo tulikuwa tunakuwa na wasiwasi nayo, nini tena kimetokea mara hii? Na inatokea kwamba watoto wote shukeni tufanye ibada, nyuma yake moto unawaka. Kulikoni? Mna mfumo wa ulinzi au hata mfumo wa ulinzi haupo? Kwa sababu kama mnakalisha watoto zaidi ya 300 hapa, lazima tuwe na walinzi wanaoaminika, wanaoelewa wajibu wao. Na mimi nadhani mnajua kwamba kwenye dini inaruhusu wengine kulinda, wengine wanasali, si ndio? Sasa iweje mnatoa watoto wote alafu nyuma yake moto unawaka, alafu wote hamjui hivi? Kwa mimi nadhani kila mmoja tuwe walinzi wa maeneo yetu, kila mmoja tuchukue hizi tahadhari, kwa sababu hata wazazi wanaoleta watoto hapa wanaamini kuna usalama. Watakapoona matukio haya yanaendelea, bila shaka hata wateja mtawapata tena. Vinginevyo mimi niwape pole kwa hilo tokea, kwa sababu ni mali imeharibika, lakini zaidi imeleta taharuki. Inawezekana kabisa mkakosa hao wateja ambao mlikuwa mnawaweka kwenye maeneo yenu. Nawashukuru.
Ya, labda Mheshimiwa Naibu, hili ni tukio wanasema la pili, lakini kwa kumbukumbu zako inawezekana likawa la tatu, na la mwisho lilisababisha vifo vya watoto watatu na zikaundwa tume kwa ajili ya kuchunguza, kwa sababu matukio yote mimi nilikuwepo, lakini majibu ya tume zile hayajatoka mpaka leo. Nini sasa wito wako kwa tume ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameunda ya uchunguzi ya siku 7?
Tunasubiri hiyo ripoti. Uzuri wa mambo haya ya ulinzi na usalama yanaanzia ngazi ya jamii. Tuna ngazi ya ulinzi kwenye mitaa, kwenye kata, kwenye wilaya, ambako kwenye wilaya tuna kamati ya usalama ya wilaya ambayo ina ripoti kwenye kamati ya usalama ya mkoa. Na sisi ngazi ya wizara tunapata hizo taarifa. Kwa kama watabaini vyanzo viko ndani ya uwezo wao, wanaruhusiwa kabisa kwa mujibu wa sheria yetu ya usalama wa nchi na wananchi wake kuchukua hatua zinazolingana na wao. Lakini wakikuta jambo lenyewe linavuka mipaka yao, hapo wanaweza kuhusisha ngazi nyingine za serikali ili wizara na wizara ziweze kuzungumza. Kwa hiyo mimi nadhani tumpe DC huo muda aliotoa uchunguzi ufanyike, yatakayojiri tuambizane, alafu tujue tunakwenda wapi. Tahadhari nyingine tuchukue kwa mujibu wa tunavyoshauriwa na wataalamu wa majanga. Tukisubiri akatokea ndo hapo wakati mwingine tutavunjika miguu tunakimbia, kumbe utakao uchomoe kile kifaa uelekeze moto uliko, uzime moto. Kwa hiyo mimi nadhani hii elimu iendelee kuitoa na makamanda wangu, endelee kuwapa elimu watu wa Dar es Salaam, watu wa Ilala na maeneo mengine. Na tutaongea pia na vyombo vya habari, elimu hii wazidi kuieneza ili kwa kweli tuchukue tahadhari.
Ni msimamizi wa shule